Klabu ya FC Seoul ya Korea Kusini imepigwa faini ya paundi 66,500 ambayo kwa fedha ya Kitanzania ni sawasawa na shilingi milioni 188.4 kutokana na kosa la kutumia midoli ya ngono ambayo kwa Kiingereza wanaita sex doll. FC Seoul ilifanya hivyo kuiweka midoli hiyo uwanjani kama mashabiki wakati wa mchezo wao wa nyumbani wa ligi kuu ya Korea Kusini uliomalizika kwa FC Seoul kushinda goli 1-0. Ligi kuu Korea Kusini ni miongoni mwa ligi zinazomaliza msimu wa 2019-2020 zikichezwa bila mashabiki, huku nyingine zikipanga kurejea hivi karibuni bila mashabiki sababu ya janga la corona. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.